Mabweni yalitakiwa ishe mwaka jana Oktoba.
Ndio mkuu.
Sasa mimi nakuuliza vifaa vilipanda lini hadi ikasababisha nyie kutomaliza kwa wakati?
Mkuu, hatukumaliza kwa wakati na nimesema hapa gharama za vifaa vimepanda, lakini kupanda kwa hizi gharama za vifaa ni kwamba vimeendana na mazingira, kwa sababu kifaa unapokinunua kule huku ni mbali. Kwa hiyo unakuta kwamba hata katika usafiri mkuu kidogo inachangia ile bei inaongezeka.
Hapo kwenye risala yako umesema bweni moja lilikamilika.
Ndio kupanda.
Bweni gani limekamilika kati ya hayo mawili?
Mkuu, hili bweni la wanafunzi wa form 5 lile pale wanaishi.
Lipi? Lile limekamilika?
Ndio mkuu, kumebaki vitu vichache sana lakini ndio mkuu.
Ah ah. Mimi nauliza engineer, lile bweni limekamilika?
Bado.
Wangapi tumeingia mle ndani? We nani?
Mimi afisa mipango.
Afisa mipango. Ah, ndo mgeni.
Ndio.
Unaenda kwenye ile bweni limekamilika mama?
Bado.
Nani mwingine ameingia? We nani?
Afisa utumishi.
Afisa utumishi, lile bweni limekamilika? Tuseme ule ukweli. Wewe nani mama mpango? Mwanao anaweza akasomea mle, unaweza ukamleta hapa. Yaani mimi sijaelewa jamani, ndugu zangu Kisarawe. Lile bweni pale haruhusi mtoto kulala mle ndani. Kwanza bweni ni chafu, huwezi kulala mle ndani, usafi haufanyiki. Sehemu za kuogea maji haendi system. Kibaya zaidi tumemaliza, tumepiga plasta, tumepiga rangi, tumeweka vigae, hakuna mfumo wa maji. Kwa hiyo kule mlipokea shilingi ngapi?
Kule tulipokea milioni 20 mia na milioni 44 kwa ajili ya madarasa.
40 kwa madarasa mangapi?
Madarasa mawili.
Mawili.
Ndio.
Na hela mnayo imeisha,
Pesa mkuu tumebakisha kama milioni 1.6 hivi.
na lengo ilikuwa ni kuisha.
Yaani kuisha.
Kwa nini hela imepungua?
Mkuu, hela ilipungua kutokana na bajeti ambayo ilitengwa ilikuwa ni ndogo. Sasa ukilinganisha na ile BOQ ya engineer inaonyesha kwamba kiasi ambacho kilitakiwa ndio
Subiri tuende taratibu. Darasa moja mnajenga kwa shilingi ngapi?
milioni 22.
Nyie mlipewa shilingi ngapi?
Madarasa mheshimiwa tumekamilisha mpaka umeme na anatumika.
Yako wapi?
Yako pale.
Yale ambayo hayajapigwa plasta yale?
Yale mkuu sio yale, ni mradi uliopita wa nyuma.
Nataka taarifa yake.
Okay. Mtendaji karibu.
Mtendaji, yale yakoje yale?
Tu brief hapo.
Yale taarifa mkuu, kwa sababu ndio nakuja kwenye taarifa hii hapa na tuliandaa ile taarifa ni mradi ambao ulikuwa wa mwaka 22 wakati mradi unaanza.
Mlipokea shilingi ngapi yale madarasa?
Madarasa yalikuwa tulipokea milioni 470 tukiwa na madarasa 8,
Kwa madarasa mangapi? Aha.
maabara 4 kwa maana TEHAMA, maabara 4 na jengo la TEHAMA moja. Tulikuwa na jengo la utawala, kulikuwa na library na vyoo tundu 20, K 10 na M 10.
Milioni 400.
470.
Hela imeisha.
Imeisha.
Na madarasa hayajaisha.
Haijaisha.
Hiyo maabara iko wapi?
Ni zile alikuwa hajakamilika.
Habari
Hiyo kamilika ilikuwa ni madarasa.
Kwa hiyo tuseme kwamba hapa tuna miradi miwili, si ndio?
ndio.
Kwa hiyo tukaacha ile miradi ya zamani tukaamka na mpya baada ya kufuta ile milioni 400.
Mkuu.
Yaani tulipewa milioni 400 na ngapi? Mungu tusaidie Kisarawe. Milioni 470 tukafuta ikaisha. Tukaacha ile miradi pembeni, si ndio? Ile ilikuwa mwaka gani?
21 mkuu.
21. Kwa hiyo tuliomaliza milioni 470 tukara ikaisha. Tukaanzisha tena mradi mwingine milioni 240, si ndio? Hii hapa.
Mkuu, mimi ni na muda mfupi hapa. Kwa hiyo nilikuta wakati ile kule imeshafanyika. Kwa hiyo miradi ambayo nilisimamia mimi ni hii ya mabweni na madarasa.
Ni hii hapa. Kwa hiyo tukaletewa tena milioni
200
284 ya haya hapa.
ya huku pamoja na madarasa mawili.
Kwa hiyo yale ya zamani milioni 470 tulivyomaliza tukayaacha.
Yale ya zamani ya huku.
Hatuna shida nayo. Tudili na hizi mpya zilizokuja.